Habari zenu wapenzi watazamaji wa Muhenga TV. Leo tumetembelea kijiji cha Makobola. Huko tumezungumza na baadhi ya watu wakionyesha hisia zao ya
Naitwaje vile vile?
Mimi naitwa kwa jina la Byamungu Ismaili, ni mkaaji wa Kamba Makobola, groupement ya Kamba Makobola.
kwamba kuna vifo ambavyo vinaendelea kutokea siku baada ya siku. Basi mpenzi mtazamaji, acha nikwambie kwamba
Ndio. Huenda pia kwa upande wa kushoto hapa tumfahamu vile vile. Jambo kaka.
Jambo sana kaka.
Ndio, huenda wakufahamu wewe ni nani?
Mimi kwa jina naitwa Bailanya Sadiki Prince, mkaaji wa kijiji cha Makamba Makobola, localité Kasenya, groupement yenyewe ndio nisema kama Kamba Makobola, conseiller tena wa jeunesse.
Ndiyo kabisa. Na inaonekana kwamba tuko na viongozi mbele ya screen ya wapenzi watazamaji wa Clever Flash TV. Yani inaonekana kwamba tutakuja kupata mengi kabisa kutokana na vijana ambao ndo tuseme ni kizazi cha kesho. Ukisema utazame mambo ambayo yanafanyika kwa leo, ni wao ndo wanalinda kabisa na mambo asije kujitokeza kuendelea kuwa mabaya hapo kesho yake. Kiongozi, sijui unaweza kutuambia nini kuhusiana na swala nzima la hivi vifo vinavyoendelea kutokea siku baada ya siku tena kwa masasi hapa kijijini kwenu ambako ni Makobola?
Ndiyo, tukio la vita ya masasi kama vile watu wanavyouawa kwa risasi inaleta huzuni sana mbele ya raia na mbele ya viongozi wetu, lakini kwangu mimi naweza kusaidia kuchangia kwamba serikali yetu nayo inasaidia udhaifu, kwa sababu risasi linashikilia ni jeshi na ile bunduki inashikilia jeshi, raia hawezi akashikilia bunduki, na ile ni kazi ya jeshi kutenda kutafuta usalama wa kuokoa wananchi.
Ndio.
Lakini kwa ngambo sisi wa raia, labda tunaweza kuchangia lenye linaweza kuleta tu kuokoa wale wananchi wasipatikane katika madhara ya kuuliwa kwa risasi. Ni kusema kwamba labda serikali tusogelee, tuunde tume ya kusema kwamba tupate mafunzo namna gani watu wanaweza kuishi kwa kuepukana na kushikilia silaha kinyume ya sheria.
Naam, kiongozi, wewe unadhani kwamba huenda serikali ikishawafikiria kuhusiana na swala nzima la watu kuendelea kuuawa hapa kijijini kwenu, wao wanaweza kuwa na msaada mkubwa sana kuliko nyinyi vijana wenyewe?
Ndiyo, serikali ina msaada na wa vijana wana msaada. Msaada wa serikali ni kupana mafunzo kwa wale wa vijana namna gani ya kuonesha utofauti wa jeshi na raia, kwa sababu kama mtu ameshikilia silaha naye anajisikia ni mwanajeshi, lakini iko kinyume na sheria ya kuwa mwanajeshi. Na hiyo inaombeka kwamba kwetu sisi ni lazima tupate yale mafunzo, ndio itatusaidia kuepukana na ile hali ya kushikilia silaha kinyume ya sheria.
Naam. Huenda tuende kwa upande wa pili hapa ambaye vile vile ni kiongozi miongoni mwa viongozi kwenye ili jiji, kwenye hichi kijiji plutôt, kwa wale ambao ni wasikilizaji wa Clever Flash TV. Huenda kiongozi, naweza nikakuuliza swali kuhusiana na swala nzima la haya mauaji vile vile yanayoendelea kutamba hapa jijini kwenu kabisa. Unaweza kusikia nyumba fulani imeingiliwa, imevamiwa na watu ambao wanashikilia silaha wakamua ule mtu.
Mpenzi mtazamaji, unaweza ukatuambia hivi vifo kwa upande wako wewe huwa vinahusiana na nini hasa?
Alive. Where are you now?